Tayari kocha na mchezaji wameshazungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo kiufundi. Mimi hilo eneo sitaingia kwa sababu wamesema yote. Naweza mkaona kocha anajiamini namna ambavyo amekiandaa kikosi, lakini pia wachezaji kupitia kwa mchezaji mwenzao Hussein Masalanga wanaonesha pia wako tayari kufuata maelekezo ya mwalimu kwenye mchezo wa kesho. Mimi nitauzungumzia mchezo huu kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni mechi yetu ya nyumbani. Hii mechi ilikuwa tucheze nyumbani Singida, lakini tunacheza jijini Dar es Salaam kutokana na ratiba ilivyo. Wote ni mashahidi, tumecheza hapa Jumamosi juzi usiku mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rayon Sports pale pale Azam Complex. Sasa ilikuwa tuamke jana na leo tu, afu kesho tucheze mechi nyingine. Isingewezekana kutokana na umbali wa kutoka Dar es Salaam mpaka Singida, na wachezaji wetu wamecheza mechi mfululizo. Yaani ukiangalia ratiba ilivyo hatujapata hata muda wa kutosha kupumzika. Kwa hiyo mchezo huu tumelazimika kuuchezea Dar es Salaam kutokana na sababu za muda, lakini uwanja wa KMC tumeutumia na tuna baraka nao. Ndio uwanja ambao umetupa kombe la kihistoria. Kwa hiyo hatutajisikia tuko ugenini, bado tuko nyumbani kwa sababu ni uwanja ambao tumeuzoea. Lakini kuhusiana na muda, mechi tutacheza saa 8 mchana badala ya saa 10 kama ambavyo tulisema awali. Lakini sisi Singida kucheza mechi saa 8 sasa hivi haitusumbui tena. Sisi tushacheza mechi saa 4 kule Tabora asubuhi. Unaamka, unapiga mswaki, unapata breakfast, unaenda uwanjani kucheza mechi. Kwa hiyo sisi muda wowote tuko tayari kwenda kwenye mapambano na tuko tayari kwenda kushinda. Kwa hiyo mchezo wetu utakuwa ni saa 8 katika uwanja wa KMC pale, na viingilio tumeweka viingilio vya zawadi. Mashabiki wa Singida Black Stars wanaongezeka kila siku. Sisi kwa takwimu zetu ambazo si rasmi, kama tulikuwa tuna mashabiki milioni 1, sasa hivi wamefika mashabiki hata milioni 20, kwa sababu ya namna ambavyo timu inafanya vizuri na tunawaona wanakuja uwanjani. Tunaona wanavyoongezeka kwenye platform zetu mbalimbali za mitandao na tunaona siku za mechi hype inavyokuwa kila sehemu. Kwa hiyo mashabiki wameongezeka na hatuna shaka kila sehemu tunakoenda tutakuwa na mashabiki wa kuiunga. Nani asitaka kuja kuiunga mkono Singida Black Stars yenye Gamondi, yenye Chama? Na nikwambie ndugu yangu, wakati Gamondi anakuja leo hapa, watu wakafikiri amekuja kuaga. Gamondi ni kocha ambaye tayari ameshaingia kwenye mfumo wa Singida na Singida imeshaingia kwenye mfumo wa kocha Miguel Gamondi. Aondoke aende wapi? Aende akacheze mechi za wasiwasi? Takwimu za Gamondi tangu msimu huu umeanza, mechi za mashindano amecheza 8. 5 za CECAFA ameshinda 4. Huku 3 hizi zilizobaki zote ameshinda. Kwenye CAF ameshinda 2, kwenye ligi mchezo wa kwanza tumeshinda. Kwa kwenye jumla ya michezo 8, michezo 7 ameshinda. Ule wa kwanza ule tuliocheza CECAFA ndo alitoa sare peke yake na wale Ethiopian Coffee. Kwa takwimu hizi na mwendelezo huu, kismati chake kipo Singida Black Stars. Kwa hiyo bado ni kocha ambaye anaendelea kuitumikia Singida Black Stars na anafurahia kuwa hapa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana mashabiki ambao wanatamani kuiona tena burudani ya Singida Black Stars. Kesho tunacheza dhidi ya Mashujaa. Mashujaa kwa wastani ni timu nzuri, hatuidharau hata kidogo. Tuliwahi kupata nao mechi ya kirafiki hapa katikati, tukatoa sare. Ni timu ambayo inasumbua kweli kweli. Wale wachezaji wa Mashujaa huwa sijui wanapewa nini. Mechi kama hizi ambazo zinaonesha ubora wa kocha na wachezaji, na wao wanataka wapite humo humo waoneshe kwamba na wao wako vizuri. Kwa hiyo tunatarajia itakuwa ni game ngumu, lakini hii ni Singida Black Stars ndugu yangu. Hii ni timu ambayo sasa hivi inashikilia kombe la kimataifa. Haiwezi kukubali kupoteza mchezo kirahisi. Tutaenda tutaruka nao kweli kweli wale wanajeshi kesho. Na wachezaji tukitazama morali ilivyo na hivi tumewabakiza Dar es Salaam, wamepata muda wa kupumzika. Tutarajia utakuwa mchezo mzuri. Kwa viingilio tunakutana kwa shilingi 2000 mzunguko na shilingi 5000 VIP. Hivi ni viingilio vya shukrani kwa wale ambao wamekuwa wakitusupport tangu tulivyoanza msimu huu na kadri tunavyoendelea huko mbele. Asanteni sana. Kuna maswali? Ningeongelea mchezo wetu wa CAF unaofuata, lakini sasa hii bango, si ndio? Yeah. Hii haifai. Hiyo tutaongelea pembeni pembeni.